Ni maamuzi yake mwenyewe. Yeah. Na ndio maana mimi naendelea na kuna wengine waendelee, lakini wanaoendelea wengine wanafanya mambo mengine na mnawaona.
Kuna watu wanajiuliza tofauti wa Nishai na Joti ni nini?
Utofauti wa huyu ananichanganya. Ananichanganya. Unasikia? Umeona? Utofauti wa Joti na Nishai. Nishai ni karakta nyingine ambayo imeongezeka katika kama ambavyo anafanya Joti. Umeelewa? Ni ongezeko wa karakta zingine kama ambavyo tunaziona. Na wewe unafahamu mimi nina karakta nyingi nafanya. Kwa hiyo ile ni moja ya ongezeko wa karakta ambazo zilizopo zikaongezeka kama ambavyo unaziona. Ndio tofauti ule. Yeah.
Sasa hivi waigizaji wengi sana wachekeshaji na wanafanya vizuri sana. Mmoja wa wachekeshaji ambao Joti wanakuvutia sana kwa kipindi hiki.
Yes. Yeah, mimi kwa sababu ya yes, kama nilivyokuambia, ukijitunza, ukijua thamani ya kazi yako, lakini pia kutakuwa na role model ambao wanakupenda, ambao walikuwa na dream ya kuwa kama mtu fulani. Yes, ndio najua na wapo ambao wanapenda ninachokifanya, lakini pia wanafanya kile ambacho nafanya mimi pia. Yeah.
Lakini sasa hivi vijana wengi wanajipa majina makubwa sana. Tunaona kuna making wa comedy, kuna marais wa comedy. Unalisemea nini ukiwa kama ni legend katika tasnia ya comedy?
Swala la mtu kujipa jina, hakuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba usijipe jina hilo. Lakini kujipa jina maana yake inaendana na kazi. Kwa hiyo kazi ndo itadepend mtu anavyokuangalia. Anayekutazama ndio anajua na ndo jukumu lake kujua kwamba huyu anachokifanya je, kinaendana na kile na jina analoliita. Kwa hiyo kujiita mtu jina, anaweza kujiita jina lolote. Sawa? Vyovyote vile hawezi, hamna sehemu iliyopingwa kwamba lazima uandike hivi na au useme hivi. Kwa lakini anayekutazama ndio yeye anajibu kwamba huyu anachokifanya na cheo anachojipa labda ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo mtu kujiita ni yeye ni mwenye anavyoona.
Tuna kiu mashabiki zenu, tutegemee kuona hivi karibuni mnarudi tena The Comedy kwenye hata kichekesho kimoja
Kama una kiu kunywa maji. Kama una kiu kunywa maji.
ya kuona kina Makubanga, Makregan, Joti, Mpoki.
Ila Okay, utawaona kwa sababu kuna wengine wanafanya mambo yao mengine tofauti na hicho ninachokifanya mimi, na kuna sisi ambao bado tunaendelea na hii kazi, lakini sio kwamba sina mambo mengine ya kufanya nafanya, lakini hiki nimekipa kipaumbele kwa sababu ndio kitu ambacho kinanitambulisha na ndicho ambacho nilicho kiintroduce au kuentertain katika kazi yangu. Kwa hiyo kama una kiu utakunywa maji, lakini tutakuja tukurudi.
Tutegemee katika mbio za marathon kumshinda Steve Nyerere.
Steve mdogo sana kwenye swala la mbio na mimi. Mimi nakimbia mwanangu. Mimi nakimbia mifumo ile ya mwizi. Steve mdogo sana, kwani Steve ana pumzi. Steve ana pumzi na mimi na pumzi, mimi nafanya mazoezi sana na nakimbia. Yes.
Ukijua rafiki yako ni snitch, wewe unachukua maamuzi gani?
Mjomba, hebu niulize swali ambalo liko kwenye point yetu. Snitch unaachana naye tu. Kama ukijua, unaachana naye.
Vitu gani labda uvipendi mtu akutumie katika text?
Ina depend lakini kwa sababu mwingine anaweza akakutumia kitu ambacho yeye hakipendi, lakini kwako ikawa ni elimu. Kwa sababu hamna binadamu ambaye yuko mkamilifu. Unaweza ukatuma swali au ukatuma maoni au ukanitukana, lakini tukana yako kwangu ikawa ni elimu. Kwa hiyo nikajua sehemu ambayo nimekosea. Yes, lakini snitch ukimjua unajitenga naye tu. Yeah.
Na ukimkuta mshikaji wako anakusema, wewe unachukua maamuzi gani? Ukimkuta mshikaji wako anakusema, kakaa na mshikaji mwingine anakusema labda, wewe unachukua maamuzi.
Nimemuona ananisema. Si ndo anasema hivyo. Na mimi namuona tu kama ananisema. Hivyo.
Na isha kutokea labda unamsema mtu na akakufuma unamsema kwa mtu.
Kwenye kazi zangu aina uigizaji ndio wanafanyaga hivyo. Nishatokea kusema mtu, mimi binadamu lazima useme. Kumsema mtu kwa mazuri pia unamsema kwa mabaya, kwa maana kujifunza. Kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza akasielewe. Unaweza ukamsema mtu mwingine ambaye hayupo hapo karibu, si ndio? Unamzungumzia mtu, lakini huyo aliyokuwa naye ambaye unamhadisia pia unampa elimu ya kile alichokifanya yule kama kiko wrong. Watu wanaangalia upande mmoja tu kwamba unamsema mtu kwa mabaya, no, lakini unaweza ukasema mtu kwa hayo mabaya hakika ikawa elimu kwa yule ambaye uko naye karibu, akajifunza kwamba fulani kafanya kitu kibaya. Na tunajua kuna watu sio hawa tuliokuwa nao duniani huko, watu waliopita, kuna watu wana mifano mibaya. Ukimwangalia unajua fulani alifanya vibaya. Kuna kina nani hawa tunazungumzia kina kwenye vitabu vya dini, hawa nani?
Kina Firauni.
Kina Firauni. Unaona kabisa hawa watu wako kwenye mifano mibaya na walichokifanya kinajulikana. Kwa hiyo unamsema mtu akiwa hai, unamsema mtu akiwa ameshatangulia mbele ya haki, lakini kumsema mtu pia ni sehemu ya elimu kwa yule unayeongea naye juu ya huyo mtu unayemzungumzia. Mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo ukibezi upande mmoja unaweza kuona kweli watu snitch au hivi na hivi, lakini kuna elimu pia. Na ndio maana kuna vitabu, kuna watu ambao hawajui lakini unawasikia na wameandika kwenye vitabu kwa mabaya yao.
Yes, hivyo.
Nguo gani labda tuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Nini?
Nguo gani hatuwezi kumkuta Joti kaivaa?
Kuivaa. Sijajua unamaanisha nini, lakini mimi nguo ambazo nazipenda hizo unazoniona nazo. Kwenye kazi kuna aina ya karakta ninazovaa na lazima kuna mavazi nitayatumia.
Tukiachana kwenye kazi, labda nje ya kazi, nguo gani hatuwezi kukuta umezivaa? Labda jinsi ya kubana, vipensi hivyo.
Kuna vile vipensi vya kubana, yani vile kuna vile vya kubana sana. Yaani unajibana mpaka putuli inaonekana, kwa hiyo sipendi kuvaa vile.
Kama vile vipensi anavaga Mwijaku vile.
Ambao umesema wewe.
Kuuliza tu.
Sijai kumuona kivaa ila
Kuna posti nyingi kaziposti katika ukurasa wake wa Instagram nini, zipo hizo pensi kazivaa.
Kama yeye sasa. Wewe umeniuliza mimi napendelea kuvaa ambacho kitu ambacho sipendi kuvaa. Mimi sizungumze mfano wakati mtu mlengo ambaye unamkusudia unamjua yupo, kamuulize hilo swali.
Comment gani labda uipendi mtu akucomment katika ukurasa wako wa Instagram au na pamoja na YouTube?
Mimi narudia kuambia kwamba comment yoyote comment kwenye page yangu, lakini najua kila comment inakuwa na makusudi. Anaweza mtu mwingine akawa, kwa sababu sisi ndo wasanii ambao tunasifika kusifiwa kwa kutumia lugha ya matusi. Yaani mtu akusifii kwa kuambia tu mwanangu wewe bwana unafanya vizuri. Kuna mwingine anatumia tusi ndio inakuwa kama ndo sifa. Kwa hiyo sisi ndo wasanii wale tunaongoza kwa kuna unatukana ndo sifa, unajua eh? Ndo hivyo ndo tunaishi hivyo. Kwa hiyo
Ishawahi kutokea umemblock mtu?
Yes, ishatokea.
Alikufanya nini labda?
Binadamu sisi tuna mapungufu, kuna kitu kikizidi sana unaweza ukafanya maamuzi yote kwamba unaweza unasema tu mimi sihitaji kumuona huyu mtu basi, au sitaki unifuatilie basi hivyo.
Mtoto wa kike labda akileta story gani ni rahisi sana kuwa mshikaji wako?
Mimi mtoto wa kike ni mke wangu, naomba niache.